Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Abdul Maliki Thomas Ephraim kutoka taasisi ya al_azharhealth_foundation. Siku ya leo tutazungumzia swala la ugonjwa wa kipindupindu ama kolera. Wewe unauelewaje na inasababishwaje, lakini pia na jinsi gani ya kuweza kujikinga na maradhi haya. Tukianza kolera kama kolera, tunasema ni magonjwa ambayo yanapelekea kuharisha, ambayo inaweza ikawa ni kikawaida ambayo ni acute, ama ikawa ni chronic iwapo kama itazidi zaidi ya siku 14 mbele. Na anayesababisha ni bakteria ama ni maambukizi ya bakteria ambaye anaitwa Vibrio cholerae. Huyu ndio anasababisha. Na unapataje? Ni baada ya kula chakula ama kunywa maji ambayo yamekuwa na maambukizi ama tayari yashachafuliwa na bakteria huyu Vibrio cholerae, ndio hapo unaweza ukapata kipindupindu. Na dalili zake ziko vipi iwapo umehisi umepata? Cha kwanza, mtu anapata kuharisha ama na uharishaji wake unakuwa ni kama maji maji, wengi wanasema kama maji ya mchele yani. Unaweza ukajikuta umebanwa sana afu ukaenda tu ukatoa tu maji hivyo. Lakini pia kutapika sana. Kitu kingine kuchoka, mwili unachoka sana, mwili unachoka sana. Na pengine tunafanya nini sasa kuhakikisha tunaweza kujikinga? Kitu cha kwanza tunasema ni usafi binafsi. Usafi binafsi kwa maana gani? Cha kwanza, wewe mwenyewe kuwa msafi, kwa maana kwamba unavyoenda chooni na kutoka kisha unanawa mikono baada ya kutoka chooni. Lakini pia hata uandaji wa vyakula vyetu ama matunda haya, hakikisha unaosha matunda kwa maji safi na salama ndio unatumia. Lakini pia kuchemsha maji kwa ajili ya kunywa ama pengine hata kunawa mikono. Ni vizuri ukayachemsha vizuri na ukayahifadhi sehemu nzuri kwa ajili ya kuendelea kuyatumia. Lakini pia kuendelea kusafisha mazingira yanayozunguka choo, ama pia kutumia vyoo bora ama vyoo vya kisasa hivi. Lakini pia kuhakikisha kinyesi cha watoto wanaojisaidia mazingira ya nje kinaweza kuwekwa, unakichukua na kwenda kukitupa chooni. Lakini pia kula vyakula vya moto kuliko kula vyakula vya baridi. Kwa kutumia vyakula vya moto itakusaidia kuhakikisha unaepuka ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia ukihisi umepata, basi hakikisha unatoa taarifa ama unaripoti haraka sana kwenye vituo vya afya. Mambo ya kuzingatia ukihisi umepata maambukizi ya kipindupindu ni vitu gani vya kuzingatia? Vitu vikubwa ni vitatu. Cha kwanza, hakikisha unatumia maji yenye ladha ya chumvi chumvi ambayo tunasema yana ile ORS. Unanunua dukani ama duka la dawa, unaenda kuchanganyia kwenye maji yako. Tunasema maji ya chumvi chumvi. Ukikosa hayo, basi hakikisha unakunywa maji mengi sana, kwa sababu mtu anayeharisha anapoteza kiwango kikubwa sana cha maji mwilini. Lakini pia baada ya hizo taratibu mbili za kufuata hapo juu, hakikisha unawahi kituo cha afya kwa ajili ya huduma zaidi za kiafya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.